Yatokanayo makanisani, na hii ni Mkuti TV. Kanisa la Set Free Apostolic Mission lililopo chini ya mtumishi Wilbert Pasana linalopatikana jijini Dodoma limefanya sherehe ya kuadhimisha miaka 3 tangu kuanzishwa kwake. Sherehe hiyo imefanyika maeneo ya Ilazo ambapo ndio makao makuu ya kanisa hilo lilipo na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka nje na ndani ya jiji la Dodoma.
Azma ya kanisa hili ni kuona jamii inaamini na kuishi katika neno la Mungu na kutorudi tena katika kumwasi Mungu. Kanisa hili lina malengo yafuatayo: kusababisha ufalme wa Mungu udhihirike duniani, kuingiza watu wengi kadri iwezekanavyo katika ufalme wa Mungu, kuhubiri ufalme wa Mungu duniani mote ili wote wamjue Mungu wa kweli na mwenye mwanaye Yesu Kristo aliyemtuma duniani awaokoe watu toka dhambini na kuwaponya. Shughulika makundi muhimu katika jamii kama wagonjwa, wajane, yatima, waathirika madawa ya kulevya na wengineo wanaohitaji. Katika kuendeleza huduma yetu ya SEFAMI tumebarikiwa kufungua matawi ya SEFAMI kama ifuatavyo: Ihumwa, Mpwapwa mjini, Rudi, Kibondo, Kigoma, Shinyanga mjini na Kahama. Kanisa hili la SEFAMI linajenga kituo cha makao makuu ya kanisa kule Ihumwa ambacho kitaanza shughuli za kanisa hili mwakani. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau waliotusaidia kufika hapa, ikiwa pamoja na serikali yetu ya Tanzania kutambua kutupa usajili wa huduma wa kanisa letu la SEFAMI. Napenda kushukuru pia uwepo wa makanisa mbalimbali waliokuwa bega kwa bega na sisi katika kutambua na kushirikiana kimwili Kristo katika kanisa letu. SEFAMI linashirikiana na aina zote za watu wanaopenda Bwana wetu Yesu Kristo na wenye mwelekeo wa Mungu wa kweli.
Vile vile mtumishi kiongozi wa kanisa hilo alipata wasaa wa kutoa neno kwa wageni waalikwa na waumini wa kanisa hilo.
Sio rahisi kushindana na mchawi na ukamshinda mchawi kama Yesu alipo kwenye maisha yako. Sio rahisi kushinda uovu wa dunia hii, ubaya wa kizazi hiki, karne ya 21 mwaka 2023. Ubaya umeongezeka sana duniani kiasi kwamba kama Mungu angekuwa haiangalii damu ya Yesu kule mbinguni, hakuna binadamu angekuwa anaonekana duniani sasa hivi, angekuwa ameshawafuta wote mbali sana. Lakini ashukuriwe Yesu alimwaga damu yake. Oh, haleluya. Yesu akamwambia, inuka uende zako kwa amani, usitende dhambi tena. Napenda niwaambie kwamba moyo wako unapotamani Bwana akusaidie, Bwana hawezi kukuacha. Bwana hawezi kujiepusha na wewe. Bwana anajua mambo unayoyapitia katika kuishi kwako. Umekutana na mabaya mengi sana, umekutana na maumivu na kukatisha tamaa mengi, lakini nikukumbushe, hata saa ya kufa kwa Yesu akiwa juu ya mti, aliweza kumpokea mtu mmoja aliyekubali kwamba ni Bwana katika maisha yake. Na yule ndugu alifanya kitendo cha kishujaa. Mimi na wewe sidhani kama tungefanya, maana alimkubali Yesu akiwa uchi. Unajua wewe leo unabembeleza kumwamini Yesu ambaye ana utukufu, alifufuka kwa wafu. Akitokea unazimia kwa utukufu alionao. Lakini yule ndugu alimwona Yesu aliye uchi, uchi kabisa wa kuzaliwa namna hii, ameumizwa sana, halafu akasema unikumbuke una ufalme. Oh, haleluya. Umekuwa ukiteswa kwa miaka mingi kwa sababu Yesu wa shetani. Ungekuwa mtoto wa shetani asingekutesa vile alivyokutesa. Shetani hatesi wa kwake, anatesa wa mwingine. Wa kwake Biblia inasema katika kufa kwao hawana maumivu. Haleluya. Wananena mambo makuu, wanatukana wengine, wanaumiza wengine, wanafanya chochote, hawajali. Lakini wewe kwa unateseka kwa sababu wewe ni mwenye haki. Na Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana anakuponya mateso yako yote katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ulielewa katika maisha yako, tatizo la dhambi ni mlango mkubwa sana unaokutenganisha na Mungu na unaosababisha kuzimu ifunguke ikutese. Kuzimu haiwezi kuja kwenye maisha yako kama umeshughulikia dhambi ulizofanya. Dhambi yoyote ambayo umewahi kuifanya inahitaji toba ya kweli, kugeuka na kuiacha usifanye tena. Unaweza kuokolewa kwa neema hii. Kifo cha Yesu msalabani, alisimama kwenye nafasi yako, alisimama kwa ajili yako. Hakuna jambo linaloshindikana.
Kuhusu wokovu wako. Wengine wakawahi kuhubiri wakasema utaokoka ukifika mbinguni. Mbinguni hakuna mahali pa kuokoka. Ndio maana Yesu alizaliwa duniani, akamwaga damu yake duniani. Kwa mbinguni hakuna damu iliyomwagika huko. Wakikwambia utaokoka ukifika mbinguni wanakudanganya. Lakini mtu akiokoka akiwa duniani ni haki yake. Neema imefunuliwa duniani, nayo inakataza kufanya ubaya wa kila namna. Neema ya Mungu inapofanya kazi ndani yako, ubaya unaisha. Na hicho ndicho ambacho Yesu alikuja kutusaidia hapa duniani. Usidanganywe kwamba maisha ya duniani ni maisha ya kawaida tu. Hapana. Ukimaliza maisha duniani, Biblia inasema mtu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo ni vizuri ukijua Yesu alisimama upande wetu kwa ajili ya upatanisho. Anaweza kukupatanisha mawazo yako, maisha yako, chochote ambacho kilienda kinyume na Mungu, na Mungu anajua. Sisi sote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo furahia kitu Yesu alifanya kwa ajili yako. Rekebisha maisha yako. Wengine tumempokea Yesu miaka mingi. Wewe ambaye unamcha Yesu, ulishamwamini Yesu miaka, usizorote katika safari yako. Imarika kama anavyosema kwa Efeso sura ile ya 17, sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 17. Anasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Uzidi kuwa hodari kwa sababu ulishaokolewa. Haleluya, haleluya. Na katika ibada hii nitamwomba Bwana dakika chache zijazo, katika mambo yote magumu uliyokutana nayo, Bwana anyoshe mkono wake kugusa maisha yako. Kuna watu wengine wanamtafuta Mungu kwa ajili ya utumishi wa maisha walioitiwa na Mungu. Unatamani Mungu akuinue katika utumishi, iwe ni kwenye huduma ya kitume, ya kinabii, ya ualimu, uinjilisti, uchungaji. Lakini wako watu wengine waliolemewa na mambo mengi. Wako watu wanaotafuta upenyo wa aina mbalimbali. Mungu atafungua njia. Wako wengine waliofungwa na vifungo vya kipepo, vifungo vya kishetani. Tutatoa tamko katika madhabahu ya Bwana ili yeyote aliyekandamizwa aweze kuachiliwa. Shetani huwa anasikia neno la Mungu, na itakuwa hivyo kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Katika nyumba hii uliyokuja kuna baraka za Mungu. Bwana alinituma pia kufungua waliofungwa. Alinituma kusaidia mateka wafikie uhuru. Bwana alinituma kuwasaidia watu waliovunjika, kuwaganga mioyo waweze kuponyeka. Watu waliopoteza furaha waweze kuimba. Watu waliojipaka majivu wavae mavazi mazuri na maua. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye unamkiri Yesu sasa na unakubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana anakuona na kukuhurumia, akutetee na kukupigania, na kule kwenye nyumba yako akasimama, kule kwenye familia yako akaangalie, kule kwenye uzao wako akapigane vita, apigane na wao waliopigana na wewe, ashike ngao na kigao akutetee. Oh, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako leo ni siku yako, utamwona Bwana. Amini tu kwamba inawezekana. Muda wa kukutana na Mungu huwa sio muda wa kukutana na Mungu huwa sio muda wa kupuuza. Dakika moja inamtosha Mungu kuokoa. Mungu anaweza kubadilisha historia yako kwa neno moja. Yesu yupo katikati yetu. Aliniambia nitakuwepo katikati yenu siku ya leo. Yeye ni mwaminifu na hasemi uongo. Mshangilie Bwana, anatupenda sana.